لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا سيدنا محمد. Amma ba'd, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, awali yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uzima na afya, lakini akatupa nguvu na taufiki na uwezo tukaweza kuhudhuria katika mafunzo ya ibada tukufu, ibada ya hija. Kwa kweli hii ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni wachache ambao kwamba wenye kufikiria na kuwaza na katafakari, baadaye wakaamua, Allah akawapa ilhamu, wakaona kwamba hapana, lazima kwamba twende tukahudhurie katika mafunzo ya ibada tukufu kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya ibada zao kwa usahihi na kwa ukamilifu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, lengo na madhumuni ya kuja hapa ni kupata yale mafunzo, baadaye tukaanza kuyafanyia kazi kabla ya kwenda katika ile ibada ya hija. Na moja katika mafunzo ambayo kwamba yanapatikana hapa na mara nyingi inakuwa inazungumziwa hasa kuwa na subira, kwa sababu subira inaanza tokea hapa sasa, unaendeleza kwenye safari mpaka kwenye ibada ya hija wenyewe, basi unatakiwa kwamba uweze kuwa na subira, ndio utaweza kufanikiwa sana katika ibada yako. Lakini inapokosekana subira, basi hiyo ibada inaweza ikawa isifanyike vizuri au ukaweza kuiharibu. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza tunatakiwa kwamba tuweze kuvumilia kuanzia hapa, baina ya mwenzako na mwenzako hapa, kwa sababu kunakokwenda utakutana watu wa aina mbalimbali, wenye tabia tofauti, wenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kuanzia hapa sisi kwa wenyewe hapa tuanze kuonyesha kusubiriana kutokana na maneno au matendo. Haya ndiyo yanapelekea kwamba sisi kuweza kufanya vizuri huko tunakokwenda. Kwa hiyo jambo la subira ndio jambo la mwanzo katika ibada hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, nafikiria kwamba mimi nimetakiwa tu kufungua semina hii, ila tu nilikuwa nasisitiza ndani ya hiyo ibada ya subira, ingawa kwamba itaelezwa, lakini tuweze kuifanyia kazi ili tupate kufanikiwa katika ibada yetu. Kwa hiyo inshallah semina yetu kwa siku ya leo imefunguliwa, tutulizane akili zetu zote sasa hivi tuziondoshe huko ziliko, tuweze kuzihudhurisha hapa ili kuweza kuzingatia kile kinachoelezwa, kinachofundishwa, Baadaye twende tukakifanyie kazi kuanzia hapa na huko tunakokwenda. Kwa inshallah mhadhiri wetu leo hapa ataanza, ambaye kwamba kama kawaida Sheikh Abdalla ndiye anaanza kuweza kutoa ile mada. Kwa hiyo inshallah tumpishe yeye ili aweze kutufikishia ile mada ambayo kwamba katuandalia kwa siku ya leo. Tuwe makini kuzingatia inshallah.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.